Ngwali tena ameingiaje kaka? Hii sasa tunamleta kwenu mchekeshaji mwingine mkali wa hizi kazi, Mnyamwezi, handsome boy. Ani, oh. Sasa pumbavu zako. Unamsifia mwanaume mwenzako. Namleta kwenu mwanaume mwenzangu, ana mwonekano mzuri kwa wadada. Kwangu. Makofi mengi kwa mtu kutoka Mwanza, Mwanza Seko boy, classmates. Ah, hey. Tumetoka mbali sana huyu ndugu yangu, tumesoma wote Mwanza Seko. Yaani nikaja nikashangaa kabisa. Yeye alikuwa anapenda mambo ya siasa, anajikuta Mwigulu Nchemba. Mara ngi mchekeshaji. Sijawahi kumuona shule akichekesha. Nimeshangaa kaja, "Ah, mwanangu Juma, mwanangu wewe, mwanangu wewe. Unajua mimi na joke nataka nikupe." Saidi. Joke. Makofi mengi kwa anasemaga, ladies hi. Ladies hi. Makofi kwa Said Said.
Amini kwamba Dogoloki hapa aka Simba mwita au wakumwita DJ Samu Mashine awape DJ Kamu anisalimie DJ Mane anisalimie watoto wa Mola City anisalimie watoto wa Dume.
We kidogo Dogo.
Amini kwamba Dogoloki hapa waite sema mtafute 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 wa kucheza naye, we mtafute mtafute wa kuruka naye, we mtafute wa kucheza naye, we mtafute mtafute wa kuruka naye.
Mnanijaza, mnanijaza. Kidogo dogo, kidogo dogo. Kidogo dogo. Kidogo dogo, kidogo dogo, mnanijaza. Ladies hi. Kidogo dogo yani anashango, unajua vilemba tumeazimwa na mtu mmoja. Nilipe kitambaa cha watu, amenivalisha Queen Boss Lady, alafu kaja humu. Ndio hichi kitambaa chako, useme sikukivaa. Ah, mimi nakaa na mwanangu. Mwanangu ana muda mrefu sana hajaenda kanisani. Sasa juzi kaenda amerudi ananitambia, "Wewe mwanangu leo nimewahi kichizi. Nimefika nimekaa kule mbele kule juu kabisa." Yaani mimi ni Muislamu ila anajua kabisa madhabahuni watu hawakai. Watu kama tabia kama hizi zinazofanya watu unapigwa. Na kwenye swala la kupigwa watu wana ile kwamba wanajeshi sita wanaweza wakapiga mtaa mzima. Sasa mnaorekodi mrekodi mkawaambie au sita wanapiga mtaa wenu. Yaani eti moja, mbili, tatu, nne, tano, sita wapige mtaa mzima, huo ni wenu. Sisi kwetu hata wakija wawili tu. Wanapiga kuanzia mwenyekiti mpaka sungusungu wake. Na wanajeshi wanalinda hii nchi na hii nchi inaongozwa na wanasiasa. Unajua wanasiasa wana tabia moja, wakiwa wanaomba kula kama hapa, hawahitaji detail nyingi, wewe wape intro. Kwa mfano, ili eneo labda kuna wana kijiji 100 wamedhulumiwa ardhi zao. Kwenye wale 100 watatu walirudishiwa. Ila akija mwanasiasa, wale 100, wale 97 waliodhulumiwa ni wachache, wale watatu waliorudishiwa ndo wengi. Yaani unajua anaipiga hivi. Yaani sisi kama mimi wakati niko katibu kwenye chama changu, tunajua ili eneo lote mlidhulumiwa ardhi zenu, ila tulipambana, Bibi Tina alirudishiwa, Mzee James na wengine kibao. Wale kibao ndio yule mmoja aliyebaki. Sasa this is serious. Unajua comedian tumezoeana vibaya. Kuna comedian anaitwa Mafuta alikuja kwetu kumchumbia dadangu. Yaani unajua huyu mwana, yani sio kwamba sisi ni wachoo wa wanawake, wanawake sio kitu cha kumnyima mtu. Ila hata kama ungekuwa ni wewe ungemnyima. Kwanza dharau zilianza, ile posa ilitumwa ya Telmane. Ilikuwa 20,000 ikatumwa ya Telmane. Tulivyoenda kutoa tukatoa 17,400. 400 tukampa dogo, kabaki 17,000. Tukagawana watoto wa kiume wote 1500 1500. Jioni arudi baba wa mtoto anakuta posa imebaki 3,000. Akaanza kumind. Kingine alichozingua alituma washenga wawili. Ni kweli kwetu tunaingiaga na viatu, ila zile ibwebo angevua tu. Na wale washenga kuonesha kwamba yani Dada yetu anaenda kuolewa sehemu ya ziki. Mama mkubwa aliwatega akamwambia, baba kuna chai tuwape. Mshenga akadakia, sio chai tu, hata kama kuna chakula leta kabisa. Kwa na hapa hii sehemu kweli ya kumpeleka dada yetu. Tukaendelea, imefika jioni. Wakasema tumpigie anayeoa. Mama mkubwa akampigia huyo Mafuta. Yaani Mafuta akategwa swali naye akajibu. Eti mama mkubwa anamuuliza, mimi na binti yangu tumefanana nini? Alivyomjinga akajibu eti imefanana sauti ya sasa wakati wa usiku. Yaani mama mkwe wako unafananisha, hata ungekuwa wewe ungemnyima. Yaani ameshatuma posa 10,000 na 20,000, tumetoa 17,400, bado anaanza kutoa sheria zake. Alafu nimemwona na kipini avue. Hapo hajaambiwa anaoa au haoi. Kikawaida ukija kuposa inabidi ulete barua watu waifikirie, baadaye wakujibu kwa barua. Ila Mafuta mama mkubwa ilibidi wajibu pale pale. Yaani kwa kweli mwanangu amumpati. Umefika muda wa kuondoka, yaani hii familia ilikuwa na matatizo. Muda wa kuondoka washenga wanaanza kumpigia Mafuta, tuma hiyo nauli sasa tunataka kuondoka hapa. Kumbe hata nauli yenyewe hawana. Imefika saa 2 bado wapo. Kwa hiyo ikabidi ile 3,000 iliyokuwa imebaki ndo wapewe waondoke nayo iwe kama nauli. Thank you guys.